Lakini kwenye namna ya uendeshaji wa halmashauri yetu tunategemeana sana na serikali kuu yetu. Lakini tangu tumeingia kwenye awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nyinyi wote madiwani na wakuu wa idara na vitengo mtakuwa mashahidi kwenye kile kifungu cha miradi ya maendeleo mwaka 2021, 2022, 2023, 2024 hatujawahi kupokea fedha chini ya 70%. Hata huu mwaka ambao tunaujadili sasa uliokwisha, tumepokea takriban bilioni 4.3 out of bilioni 6 ambao ni sawa na asilimia 70.48. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia jukumu la serikali kuu kwetu hatudai kabisa kabisa. Wamefanya makubwa, na mkizingatia mwaka ule uliokwisha 22/23 tulipokea zaidi ya 100% ambao ukitafuta average yake ni 70% kwa miaka hii yote tangu 2021 mpaka leo hii. Kwa hiyo kimsingi mtaona mwaka uliokwisha tumekuwa na zahanati nyingi mpya. Tumekuwa na zahanati ya Kashangu ambayo imegharimu takriban milioni 50. Tumekuwa na zahanati ya Mgambo kwenye mwaka huo huo mmoja. Tumekuwa na zahanati ya kule Itumba na uanzishwaji wa zahanati nyingi kwenye eneo peke yake tu la afya. Lakini pia mkienda kwenye eneo la elimu mtakuwa mashuhuda kwamba tumefanya vizuri kwenye mwaka uliokwisha. Tulikuwa tuna changamoto hapa ya sekondari. Lakini kwenye mwaka wa 23/24 sisi halmashauri ya wilaya ya Itigi tumepata sekondari ya mfano nzuri yenye miundombinu yote na iliyokamilika iliyogharimu takriban milioni 544 kwenye kata ya Majengo. Tuna kila sababu za kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali hii ya awamu ya sita kwa mapinduzi makubwa kabisa yaliyofanyika kwenye sekta ya elimu. Lakini kama haitoshi, mtakumbuka mwendelezo huu wa utekelezaji mzuri wa miundombinu kwenye sekta ya elimu ni mwendelezo. Mtakumbuka msimu wa 2022/23 tulipata sekondari pale ya sekondari ya Kitaraki ambayo iligharimu kwa fedha za awali takriban milioni 470. Kwa hiyo tukiangalia leo hii ni mwendelezo. Lakini pamoja na yote hayo, kwenye jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali kuu kwetu sisi kwenye halmashauri ya wilaya ya Itigi, hata kwenye hali ya kupambana na umaskini kwenye maeneo ya kwetu, tukiangalia mpango ule wa TASAF unaendelea kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu kule, ambao kwenye mwaka huu uliokwisha takriban bilioni 2.3 imetumika kwenda kupambana na hali ya umaskini kupitia programu hii ya TASAF. Na tumenufaika na miradi mbalimbali ambayo inaendelea kule chini ambao tulichagua sisi wenyewe kwenye maeneo ya kwetu. Lakini pia kimsingi, mkurugenzi mtendaji, madiwani wenzangu na wakuu wa division na vitengo, tumepitia changamoto kubwa sana kwenye mwaka wa 2023/2024. Takumbuka kwenye kata ya Rungwa tuliweza kumzika balozi mwenyekiti wa shina kabisa wa Chama cha Mapinduzi ambao kifo chake kilitokana na ajali ya tembo. Lakini mtakumbuka madhara yaliyopatikana na tembo kwenye kata ya Magembe, kata ya Sanjaranda, kata ya Gondi. Lakini jitihada nzuri ambazo zinafanywa na wenzetu wa TAWA kwa ushirikiano mzuri kabisa na idara ya maliasili kwa ngazi ya halmashauri, wanafanya jitihada kubwa sana kupambana na hiyo changamoto. Lakini mwisho kabisa tuna kila hali ya kujipongeza. Msimu uliokwisha tulikuwa na makadirio ya kukusanya takriban bilioni 2.3, lakini baada ya mwaka kuisha tumekusanya zaidi, na leo hii tunaangalia performance tuna asilimia 101.07. Kwa hiyo jitihada hizi ni kutokana na ushirikiano mzuri wa kwako wewe mkurugenzi na baraza hili kwa mjumuiko wake wote, kwa maana ya madiwani na wakuu wa division. Lakini kipekee mtaona mambo jinsi yalivyobadilika leo hii kwenye awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuzungumzii uhaba wa fedha kwenye utekelezaji wa miradi yetu kule chini, ila tunazungumzia changamoto ya uaminifu na uzalendo wa watekelezaji walio kule chini. Na ndio maana utaona kwenye kikao cha siku ya leo hapa malalamiko yamekuwa ni kutokamilisha miradi kwa 100%. Tunazungumzia habari ya uzalendo na uaminifu kwa kuwa kwenye miradi hiyo iko mingi iliyokamilika na iko michache ambayo haijakamilika. Kwa hiyo ukienda kuangalia, ukifanya tathmini, utabaini kwamba tunazungumzia tu habari ya uaminifu wa watumishi tulionao na uzalendo. Mimi niombe mkurugenzi mtendaji, baada ya kufanya tathmini na tukabaini kwamba wako watumishi wasiokuwa na uzalendo ambaye hawataki huduma hizi zipatikane kule chini kwa ulafi wao, tuwachukulie hatua mara moja baada ya taarifa ya mkaguzi wa ndani. Baada ya kusema hayo, kipekee sana twendeni tukatekeleze miradi ya maendeleo kwenye mwaka tuliouanza 2024 2025. Zote fedha zinazotoka serikali kuu tuzifanyie vizuri kwa 100%, lakini hata zile fedha ambazo tunazikusanya sisi wenyewe kupitia mapato yetu ya ndani, twendeni tukazisimamie, tukapeleke fedha kwenye miradi ya maendeleo na miradi kule chini ikakamilike. Mimi na imani waheshimiwa madiwani, wataalamu, tukiongozwa na mkurugenzi mtendaji, kwenye mwaka huu tunaenda kufanya makubwa zaidi kuliko mwaka uliopita. Maana ukiangalia udhibiti wa mapato kupitia mifumo tulionao umeimarishwa zaidi, lakini kupitia Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara, hivi sasa kwenye eneo letu la Halmashauri ya Itigi tunatekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani, pamoja na changamoto zingine zote ambao nina imani kwamba zitaenda kufanyiwa marekebisho, lakini kupitia mfumo huu tulionao sasa, kwa minada mitatu peke yake, sisi kama Halmashauri ya Wilaya ya Itigi tayari tumekusanya zaidi ya milioni 160 kupitia minada hii mitatu. Lakini mpaka hivi leo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani hatujapokea malalamiko kwamba yuko mkulima aliyeingia sokoni na masaa 48 kama mwongozo unavyosema yamekwisha, hawajapokea fedha zao. Wote wameingia mnadani kwenye minada yote mitatu mfululizo kwa tarehe tofauti, wameuza dengu zao na fedha zao wamepata kesh, na walio wengi wanaendelea kunufaika na mradi huu wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kama ziko changamoto, nina imani changamoto ya elimu itatatuliwa, lakini
Katika kipindi hiki kilichopita, Halmashauri ya Itigi, Mheshimiwa, imefanya kazi kubwa sana. Imefanya kazi kubwa katika miradi mbalimbali. Ipo miradi ya elimu ambayo imetekelezwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Jenga vyumba vingi vya madarasa, shule ya msingi, shule ya sekondari. Tumefanya kazi nzuri sana. Lakini si miradi ya elimu tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ya afya ikiwemo zahanati ya Kashangu, ikiwemo zahanati ya Mabondeni na maeneo mengine, tumefanya vizuri kabisa kabisa. Lakini miundombinu, nenda katika halmashauri ya Itigi hii hapa mji huu wa Itigi, zile barabara ukipita sio ile Itigi ya zamani, hii ni Itigi mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yametekelezwa chini ya kwetu. Upo usemi wa Kiswahili unasema ukiona vinaelea vimeundwa. Sasa hapa lazima tutoe shukrani kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuletea fedha nyingi kabisa. Ametuletea fedha nyingi na sisi tukasimamia miradi ikatekelezwa kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Madiwani, niwashukuru sana kwa hizi maoni kuhakikisha kwamba hii miradi inakamilika. Kwa pamoja tunaweza kuikamilisha hii miradi, na kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wa bajeti, tutaipa kipaumbele hii miradi viporo kuhakikisha kwamba inakamilika na kuweza kutoa huduma. Lengo la serikali inaleta fedha ili kwa ajili ya utekelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo kama sisi wasimamizi wa halmashauri tutahakikisha kwamba hii miradi inakamilika kwa wakati, na hii miradi viporo tutaitengenezea mkakati kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha tunaweza kuikamilisha baadhi, na mwaka ujao tutakamilisha. Lengo mpaka ifika 2025 miradi viporo yote tuwe tulishaikamilisha kwa 100%.